Baba mtakatifu na Mungu uliye hai, tunakubariki na kukutukuza Mungu wetu kwa sababu ya uaminifu wako Jumapili ya leo. Tunakutukuza kwa sababu ya uaminifu wako juma hili zima. Kama neno lako lisemavyo, yatosha siku kwa maovu yake, ndivyo nasi tunavyokiri yatosha wiki hii kwa maovu yake. E Bwana, tunaomba turehemu tulivyosimama kinyume na mapenzi yako katika juma hili zima. Turehemu tulivyoshindwa kutimiza wajibu ambao Bwana ulitaka tuutimize katika juma hili ipasavyo. Turehemu kwa jinsi ambavyo hatukuweza kuitambua sauti yako ulivyozungumza nasi. Turehemu tulivyoshindwa kutii sauti yako Mungu wa mbinguni. Turehemu tulivyoshindwa kuona yale ambayo Bwana ulikuwa ukituonyesha katika wiki hii. Turehemu Mungu kwa kila uovu, makosa na dhambi zetu, na ninaomba tutakase kwa damu yako ya thamani katika roho zetu, nafsi zetu na katika miili yetu. Mungu wangu, ninakushukuru kwa muda huu unapoenda kutusemesha neno lako la kinabii jioni ya leo. Roho Mtakatifu, ninaomba ukatufunulia akili zetu tukaweze na kuelewa na maandiko, na katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai namwombea mpendo wangu huyu Bwana, tukapate kusikia na kuelewa kutoka kwako katika jina la Yesu. Amen. Mpendo mwana Mungu, ninamshukuru Mungu ambaye ametukirimia neema ya wiki hii njema tulivyokuwa tukiutafuta uso wake. Lakini pia Mungu akubariki wewe ambaye tumeambatana pamoja katika kutafuta uso wa Mungu katika juma hili. Mungu akubariki pia wewe ambaye umekuwa ukijitoa kutuombea. Mungu akubariki pia wewe ambaye umekuwa ukijitoa kwa dhabihu na sadaka zako. Mungu akubariki sana. Jioni ya leo ninataka nihitimishe kile ambacho asubuhi nilikisema kwa sehemu. Na nilikuwa nazungumza kwa habari ya huduma ya ubatizo wa Roho Mtakatifu wa moto. Kuna madhira Biblia inazungumza kwa habari ya ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto. Madhira ya kwanza inazungumza kwa habari ya kupokea Roho Mtakatifu. Madhira ya pili inazungumza kwa habari ya kupakwa mafuta na Roho Mtakatifu. Lakini madhira ya tatu inazungumza kwa habari ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Kujazwa na Roho Mtakatifu ni matokeo ambayo Roho Mtakatifu hukaa ndani ya waumini. Kwenye Matendo ya Mitume 2:4 inasema wakajazwa Roho. Ilitumika kwenye ile siku ya Pentecost. Biblia inasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Tendo la kujazwa Roho Mtakatifu huanza kwa ujazo wa mwanzo na hukomea hapo. Hatimaye hufuatia uzoefu wa kuendelea kujazwa na kujazwa na kujazwa na kujazwa. Kwa ni tendo linaloendelea. Roho Mtakatifu analifunua hilo katika Efeso 5:18, anasema tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Ukisoma tafsiri ya kitabu ya Biblia ya Kiebrania, Waefeso 5:18 ni tendo endelevu ili kuendeleza utimilifu wa kazi ya Roho Mtakatifu. Tunahitaji neema ya kujazwa na Roho Mtakatifu kila siku. Tunahitaji kunywa kila siku kutoka chanzo chake yeye. Baada ya kulewa na mvinyo, baada ya kulewa na Heineken na vitu kama hivyo, anatamani atuone tunalewa na Roho Mtakatifu. Yaani tunahitaji kunywa kila siku kutoka chanzo chake yeye mwenyewe ambaye ni Roho Mtakatifu. Lakini madhira ya nne inazungumza kwa habari ya kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Kubatizwa kwa Roho Mtakatifu ni kufunikwa kabisa na Roho Mtakatifu. Ndicho ambacho Mathayo 3:11 mtumishi wa Mungu Yohana anasema, kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, lakini yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Anasema kitu kama hicho, kubatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Anazungumza kwa habari ya uwezesho wa kufurikwa kabisa na Roho Mtakatifu. Hii ni tendo endelevu. Kama ambavyo nimetangulia kusema, hili ni tendo endelevu. Kama tunahitaji neema ya kumtumikia Mungu kwa uaminifu, kwa kweli tunahitaji neema hii ya kufurikwa kabisa na Roho Mtakatifu ili tuweze kumtumikia na kuleta matokeo chanya katika maisha yetu ya wokovu na maisha yetu ya kumtumikia Mungu. Madhira haya manne ambayo nimeyazungumza, tukiwa na uzoefu nayo, ndipo hapo utaona ukamilifu wa Roho Mtakatifu kila wakati kwenye maisha yetu utakuwa unadhihirika. Sasa mimi ninakuombea neema ya Mungu tunapoenda kumtumikia Mungu katika juma lijalo.
Hebu weka hii maanani kuhakikisha kila siku unajazwa na Roho Mtakatifu, lakini ninakutahadharisha mapema. Ukianza kuweka nia hii ya kujazwa na Roho Mtakatifu, jiandae kukabiliana na changamoto. Jiandae na kukabiliana na changamoto, kwa sababu tayari Roho Mtakatifu anaanza kuiona dhamira yako njema kutamani kupiga hatua. Siku zote adui huwa hapendi watu ambao wanataka kupiga hatua katika wokovu. Kwa hiyo ataibua vikwazo vingi sana. Tilia hili maanani, utakuja kunishukuru yatakapokukuta. Lakini mimi ninakuombea neema ya Mungu jioni ya leo. Nakuombea neema ya Mungu wiki ambayo iko mbele yetu. Nakuombea neema ya Mungu, Mungu akakupe neema, mafuriko ya nguvu za Roho Mtakatifu. Beba hili kama ombi muhimu sana katika wiki ijayo tunapoenda kumtumikia Mungu. Na kesho asubuhi tutaendelea na somo letu la ujumbe wa Kristo kwa makanisa saba ambao anauleta kwenye kanisa la Kristo leo, lakini anapitia ujumbe wa makanisa saba akizungumza kwa ajili yetu. Baba mtakatifu na Mungu mwaminifu, na kushukuru. Umejaa rehema, umejaa pendo, umejaa na kweli. Tunanyenyekea mikononi mwako Bwana. Ninamwombea mtoto wako huyu ambaye amekuwa akitamani kufurikwa na nguvu za Roho wako Mtakatifu. Amekuwa akitamani kujengwa na Roho wako Mtakatifu. Ametamani furiko la Roho wako Mtakatifu. Wewe umeahidi ya kwamba utatubatiza kwa Roho wako Mtakatifu na kwa moto. Nami jioni ya leo ninaomba neema pamoja na mpendo wangu huyu, utujaze na Roho wako Mtakatifu, tubatize kwa Roho wako Mtakatifu na kwa moto, tubatize Mungu wa neema, tubatize Mungu mkuu katika jina la Yesu Kristo. Lakini pia tunaidhabihu juma ambalo liko mbele yetu kuanzia kesho Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Ninaidhabihu wiki hii mikononi mwako Bwana, ukatuongoze, ukatutangulie, ukatufunike na neema yako. Tujalie neema kusikia kutoka kwako, tujalie neema kufanikiwa katika majukumu yote ambayo tunaenda kuwa nayo katika wiki ijayo. Bwana wangu na Mungu wangu, ukatuwezesha na kutusaidia. Rehema na neema zina wewe Mungu tangu zamani, sasa na hata milele. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Baba ninaomba na kuamini. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nikutakia baraka za Mungu jioni leo. Mimi ni mtume wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiri, 0758 443873. Mungu aliye hai akubariki.